Kaunti za Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru na Mombasa ndio kaunti tano bora zaidi katika jumla ya wapiga kura wapya, Nairobi ikiongoza kwa kuwasajili wapiga kura zaidi ya 180,000. Kaunti ya Kiambu inafuata kwa zaidi ya wapiga kura wapya 106,000, wengine wakifuata kwa angalau 55,000. Kimaeneo, eneo la Bonde la Ufa lenye kaunti 14 linaongoza kwa jumla ya wapiga kura wapya 348,000 mashariki mwa nchi kuliko na kaunti 8, kukifuata kwa wapiga kura wapya 240,000. Eneo la kati mwa nchi likionekana kuzidi viwango, ambapo katika kaunti 5 pekee wapiga kura 238,000 wamesajiliwa. Pwani mwa Kenya, eneo la magharibi na kaskazini mwa nchi, idadi ya wapiga kura ikionekana kusalia chini, ingawa kaunti za Garissa, Mandera na Wajir zimepata zaidi ya asilimia 60 ya wapiga kura waliolengwa kufikia juma la pili. Eneo la Nyanza lililo na kaunti 6 kufikia sasa limewanasa wapiga kura 180,000, ikiwa asilimia 45 ya idadi inayolengwa kufikia Jumapili iliyopita.
Some counties with the highest potential voting population of 100,000 and more are below 20% of their total target. These counties include Vihiga, Nyeri, Kisii, Kericho, Kakamega, Bungoma, Siaya, and Kitui.
Idadi iliyosajiliwa kufikia sasa ya Wakenya milioni 1.53 ikiwa robo tu ya lengo la kuwasajili Wakenya milioni 6.1. Ombi la IEBC likiwa kwa wanasiasa kuwarai wafuasi kujitokeza.
We are asking our stakeholders in these counties to work closely with the officers on the ground to ensure that all eligible Kenyans are registered.
Huku tume ikikabiliana na idadi ya chini ya wapiga kura, sasa inayobidi kukumbana na changamoto mpya inayohusisha wanasiasa wanaohitilafiana na shughuli ya uhamisho wa wapiga kura. Katika maeneo kadhaa, wanasiasa wameripotiwa kuwafadhili wapiga kura kuhamisha maeneo yao ya kupigia kura, lengo likiwa kujiandaa kumenyana na wapinzani wao ifikapo uchaguzi mkuu. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya uhamisho, ambapo kufikia mwishoni mwa juma lililopita zaidi ya wapiga kura 59,000 walikuwa wamehamisha kura zao, wengi wao wakielekea maeneo bunge ya Embakasi Mashariki, Embakasi ya Kati, Dagoretti Kaskazini na Embakasi ya Kusini, yote yakiandikisha wapiga kura wa uhamisho zaidi ya 5,000 kufikia sasa.
Most of these people do not actually remember where they last registered or where they last transferred. And there are cases where we're being told that people are transferring more than once. So it tells you specifically that the intention is not necessarily good among some of these applicants.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi katika eneo la Kisumu wakiandamana baada ya mwanamume mmoja anayedhaniwa kuwalazimisha watu kujiandikisha kuwa wapiga kura kukamatwa na polisi. Tukio hilo lilisababisha fujo hadi pale mshukiwa alipoachiliwa na polisi. Sam Gituku, Citizen Nipashe.